Kristo Yesu. Kipindi hiki ni Yaliyojiri ndani ya mwili wa Kristo, na ninakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Na leo hapa ninaye mama yetu mpendwa ambaye amejumuika pamoja nasi siku hii adhimu ya wenye maono kusheherekewa. Mama, karibu sana.
Asante sana, asante sana mwanangu.
Asante. Tunapenda kufahamu zaidi kwa kujitambulisha, lakini pia ungetuambia expectations zako kwa ajili ya siku hii ya leo haswa ni nini, matazamio yako ya siku nzima ya leo? Tafadhali kwa kifupi unaweza ukatuambia.
Asante sana, nashukuru kuwepo katika viwanja hivi kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa majina mimi naitwa Stella Gama, ni mfanyakazi wa serikali na kwa upande mwingine naitwa Mrs. Kanali Mlai. Nimefurahi kuwepo katika viwanja hivi.
Ndio.
Matarajio yangu ni kuona yale ambayo wana wa Mungu amewafanya kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu, na hiyo itatupa motisha na sisi wengine kujifunza na kutambua kwamba inawezekana katika kila kitu.
Ndio, ndio.
Ni siku ya wenye maono sherekewa, Okay, kwa hiyo nimekuja, mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa ni kuona wenye maono jinsi yale maono yalivyo na Mungu alivyofunua kwa watu na jinsi alivyotekelezwa.
Ndio, ndio, yeah. Ndio. Amina. Kwa kifupi mama amekisha elezea udambwi udambwi ambao anautarajia kuupata ndani ya siku ya leo. Kaa nami uendelee kupata mambo moto moto ambayo yanaendelea. Okay, na sasa tumepokea mwana mwingine tena. Karibu mwana wa Mungu. Anakwenda naye kutuelezea kitu gani ambacho anatarajia kukutana nacho katika siku hii ya leo, siku ya wenye maono kusheherekewa. Karibu sana.
Amina, amina.
Naomba ujitambulishe, wewe ni nani, watu wakufahamu, lakini pia utuambie kwa kifupi matarajio yako ya siku hii ya leo, kitu gani unatarajia kukiona katika viwanja hivi vya taifa la Pete ya Muhuri.
Kwa majina naitwa Jeneta Joas Mchumbaki, ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Jumba la Malisho Yohana 19. Na katika siku hii ya leo ambayo tunasherehekea wenye maono husherekewa, yaani ni siku ambayo tunasherehekea wana wote ambao wana maono ambao Baba ameweka ndani yao. Na mimi kwa nafasi hii, kwa neema ya Kristo ambayo Bwana amenipatia, natarajia mambo makubwa kama kuona makampuni tofauti, taasisi na namna ambavyo tangu siku alipopokea wazo ametembea nao na michakato mzima mpaka wao kufanyika hayo maono. Hayo ni matarajio yangu makubwa, kusikia na kuona namna ambavyo wana wakifurahia hayo maono. Amina.
Amina. Nimemsikia akitaja kwamba yeye ni mkurugenzi. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu wenye maono, hivyo tunategemea kabisa tutatembelea meza yake na kupokea vitu vinono, siri za ufalme wa Mungu uliokwisha kufunuliwa katika meza ya Jumba la Malisho. Tuko hapa katika viwanja vya Pete ya Muhuri, Sinza kwa Remi, Majestic Hall. Karibu sana mwana wa Mungu. Tunaye mwana wa Mungu mwingine kutoka katika kampuni kubwa ya mawasiliano Tanzania. And I am speaking about Vodacom. Vodacom Tanzania are in the building. Na leo tunaye mwana wa Mungu huyu anakwenda kutuambia kuhusiana na mwaliko kwanza, alipopokea mwaliko wa siku hii adhimu ya wenye maono kusherekewa, kitu gani first impression yake ilikuja katika akili yake, kitu gani, mawazo gani yalimjia kwa mara ya kwanza alipopokea mwaliko huu, lakini pia tuweze kupata kusikia matarajio yake katika siku hii nzima ya leo. Hivyo anakwenda kujitambulisha kwa ufupi na kwenda kutuelezea. Karibu sana.
Asante, asante.
Okay, unaweza ukatuambia jina lako ni nani na pia ukatuelezea kwa kifupi kuhusiana na namna ambavyo ulipokea mwaliko huu, lakini pia kwa namna gani au matarajio yako katika siku nzima hii ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa John Onesmo John na ni mfanyakazi wa Vodacom. Kwa kuelezea ni first impression yangu nilipopokea mwaliko wangu.
Ndio.
Mimi nikisikia mtu mwenye maono ni mtu ambaye anasikiliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kilinijia kichwani mwangu ni kwamba tunasherehekea watu waliosikiliza sauti kutoka kwa Mungu, kwamba mpaka wamekuja na hizi kampuni tofauti tofauti, ni kwamba kupitia sauti walioonyeshwa na Mwenyezi Mungu ndo wamekuja na maono haya.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kujifunza, kuja kuangalia hao watu wenye maono wana nini, maono yao ni yapi na ataleta mabadiliko gani kwenye jamii yetu tunayoishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho
Sawa sawa.
nimekuja kama na expect Kupata. Yes.
Huyo ni John John na amekwisha kuelezea kwa kifupi kuhusiana na kitu gani anatarajia kuona katika siku hii ya leo. Anataka kuwajua hao wenye maono haswa wakoje, ni watu wakubwa sana au wadogo, wana miili mipana, wana miili midogo? Hapo nimetania tu, lakini kikubwa ambacho wanatarajia kukipata katika siku hii ya leo ni haswa kuona namna gani hao wenye maono wataleta chachu au mabadiliko katika jamii inayotuzunguka. Jina langu ni Mary Kopwe. Siku hii adhimu. Mchungaji, karibu.
Asante sana.
Tunaomba uweze kupata kuwaambia wana wa Mungu na wapenzi watazamaji wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya wiki kwamba wewe ni nani, lakini pia utujuze kuhusiana na siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Karibu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Faraji Chenge, mchungaji mkazi ndani ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri ya 223, taifa ambalo tumepewa agizo la kuandaa wana wa kifalme, wafalme kuhani, warithi wa Mungu na warithi wenza wa baraka za Mungu Baba, walipio pamoja na Kristo na watakatifu wote duniani, taifa ambalo tuna roho wa Mungu na nguvu zake, tunaoishi na kutembea katika roho wa Bwana wa majeshi na amani. Ni taifa ambalo pia tunasimamia maono ya kutawala pamoja na Kristo sasa, kama ambavyo tutatawala pamoja naye mara ya pili. Kwa siku hii ya leo Yaliyojiri, asanteni sana kwa kuwepo siku hii ya leo ambayo tulikuwa tunasherehekea ya siku ya wana wenye maono kusherehekea. Kama ambavyo tunatambua kwamba Mungu Baba ndio mwanzilishi wa kila jambo, na sisi siku ya leo tulikuwa tunasherehekea utajiri kwa thamani ambayo Mungu Baba amewekeza ndani ya taifa hili, kwa sababu injili ambayo ametupatia ni injili yenye matunda, sio injili ya maneno matupu kama ambavyo Mtume Paulo anatuambia. Injili yetu sisi ni roho, injili yetu sisi ni nguvu, na tunatawala, tunakilisha katika mazingira ambayo yanatuzunguka na vitu vyote kwa sababu ya injili tulionayo. Kwa siku hii ya leo ni siku ambayo Baba kwanza alikuwa anatusherehekea sisi ambao ametupatia hayo maono na tukayatafsiri katika mazingira, na pia tumekusanyika mahali hapa wana wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali na wadau kutoka sehemu mbalimbali kuja kuona utajiri huo ndani ya mwili wa Kristo.
Asante sana mchungaji wa taifa la Pete ya Muhuri. Nyuma yetu kuna bango kubwa hili likionyesha vitu mbalimbali. Natumaini haya ni makampuni. Hasa nini maana yake katika mjumuiko wa vitu vyote? Unaweza kutujuza kwa kifupi?
Yes. Ndani ya taifa la Pete ya Muhuri tunaamini kwamba hatujaitwa kutawala madhabahuni kama ambavyo watu wengi wanavyodhani. Sio wote tumeitwa kuwa wachungaji, tukasema hapa ndio sehemu pekee ambayo tunahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Hapana. Kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 9, Yesu Kristo anatuambia kwamba tutumie mali zote tulizo nazo, vitu tulivyo navyo, ujuzi tulionao kwa ajili ya kuihubiri injili ya ufalme wa Mungu na kufanya injili ya ufalme wa Mungu isonge mbele, ili kuweza kuleta mabadiliko kwa kwetu sisi, kwa jamii inayotuzunguka, ambao hayo mabadiliko yatakuwa na chanya kwa nchi, lakini hata wakati ambapo Yesu Kristo anarudi mara ya pili, watu watakapokuja wataona walihubiriwa injili ya wokovu kupitia mali tulizokuwa nazo. Kwa kama ambavyo unaona, hii tunaita ni matunda ya ujumbe tulionao, namna ambavyo wana wa Mungu ndani ya taifa wametafsiri. Kwa hapa tuna makampuni, tuna mataasisi, tuna biashara, tuna vipawa, tuna karama, tuna vipaji, vyote ambavyo unaviona siku ya leo katika hii bango. Kwa tuna makampuni tofauti tofauti, vipawa tofauti tofauti, tunaonyesha ni matunda ya injili ambayo Mungu Baba ametupatia, namna ambavyo tukaipokea, tukaitafsiri na tukaenda kuitafsiri katika mazingira sawa sawa na Mwanzo 1:28 ambao Baba ametupatia agizo, twende tukazae, tukaongezeke, tujaze nchi, tukailishe na kutawala. Tunatawala vipi? Basi kupitia haya makampuni kama ambavyo unaona hapo, kupitia taasisi kama ambavyo unaona hapo. Kwa wana tumetawala katika usafirishaji, tumetawala katika sayansi na teknolojia, tumetawala katika media, tumetawala katika elimu, tumetawala katika uongozi, tumetawala katika michezo, kupitia hivi vyote ambavyo unaviona hapa, kama ambavyo pia kwenye maonyesho ya Yaliyojiri. Tunao ndani ya
Amina, majibu mazuri sana yakifunua utajiri mwingi ambao unapatikana ndani ya mwili wa Kristo. Labda swali la mwisho mchungaji, tarehe 8 mwezi wa 8, haya yakiwa ni maonyesho ya kwanza kufanyika ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, maono ya siku hii adhimu, miaka 2, 5, 10 ijayo, miaka 1000 ijayo, ni yapi hasa? Unaiona tarehe 8 mwezi wa 8 ikiwa wapi Kama tulivyosema, ulivyokwisha tangulia kusema kwamba kitu hiki ni vizazi, ni urithi wa vizazi hata vizazi. Basi unayaonaje katika miaka ya hivi karibuni na miaka ijayo?
Amina. Maono kuanzia kwa mwaka huu kama ambavyo tumefanya na miaka inayokuja ni kuonyesha kwamba sisi tumeitwa katika kila eneo, the kingdom economy. Yaani tumeitwa katika maeneo yote, katika nyanja mbalimbali, nyanja ya uchumi, nyanja ya biashara, nyanja ya uongozi, nyanja ya elimu, nyanja ya michezo, nyanja ya sanaa na utamaduni. Huko kote wana wa Mungu tumeitwa tukatawale. Hatujaitwa kutawala sehemu moja. Kwa maono yangu ni kwamba tunapokwenda huko utakutana na mwana na urithi wa Mungu, taifa la Mungu katika maeneo yote. Huko kote huko tukitawala kupitia haya maono ambayo Mungu Baba ametupatia. Kama hapo nimetangulia kusema, hivi vitu vyote ambavyo tunaviona hapa kutokana na maono ambayo wana Mungu waliunda katika mwili wa Kristo, alafu walikuwa na kutafsiri huko nje kuonyesha kwamba ndani ya mwili wa Kristo kuna utajiri wa thamani, kama ambavyo Paulo anasema kwamba kupitia katika kitabu cha Waefeso 3:10 kwamba utajiri wote wa hekima, maarifa na namna ya kuongoza na mamlaka yote duniani tunakuja kuona umetoka ndani ya mwili wa Kristo ambao ni picha ya kanisa. Kwa sisi picha ya miaka 2 inayokuja ni kuona wana wa Mungu sasa wametawala katika maeneo yote, sana sana Mungu Baba ambao ametufunulia. Tusiishie tu kubaki katika eneo moja, tukaona vipawa ambavyo vinaonekana tu nje ya mwili wa Kristo. Mwanzilishi mkuu ni Mungu Baba na ameviwekeza ndani ya familia ambayo familia yake ni mwili wa Kristo. Kwa kupitia hivi, kwa kuvithamini vipawa tulivyokuwa navyo, kwa kuthamini maono ambayo Mungu Baba anatufunulia, kwa kuthamini utajiri huu wa thamani ambao Mungu Baba anatufunulia, tunatoka sasa tunajitafsiri hapa na mazingira yote yanayotuzunguka. Kwa miaka miwili tunaona katika sekta mbalimbali, sekta ya uongozi, sekta ya uchumi, sekta ya michezo, sayansi na teknolojia, sekta ya sanaa na afya, huko kote huko utakutana na taifa la Mungu. Watakwambia kwamba hii sindano inayokuchoma, hii dawa ya malaria, dawa ya ukimwi, dawa ya virus ya aina yoyote, Mungu Baba alinifunulia nikiwa katika maono, Mungu Baba alinifunulia nikiwa katika mwili wa Kristo. Ndio maono yetu miaka miwili ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani kote kwa ujumla.
Asante sana mchungaji kwa ajili ya majibu hayo ambayo natumaini wapenzi watazamaji na wana wa Mungu katika kipindi hiki cha Yaliyojiri wamependezwa na kusikia yale yote ambayo mchungaji amekuja kuwaambia, na ni matumaini kwamba wameielewa siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni nini hasa, na kikubwa ni kuhusiana na hayo maono ya tarehe hii 8 mwezi wa 8. Asante sana mchungaji kwa kujiunga pamoja nasi.
Sana.
Asante sana. Taifa la Pete ya Muhuri. Na sasa nakuletea tena mtu mwingine ambaye ni mwana wa Mungu ndani ya taifa hili la Pete ya Muhuri. Tumsikie sasa maoni yake kuhusiana na siku hii ya tarehe 8 mwezi wa 8. Atakwenda kujitambulisha haswa yeye ni nani, mtapata kumjua na kumfahamu. Karibu mwana wa Mungu. Asante sana. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, wewe ni nani, ili watu waweze kupata kufahamu.
Naitwa Engineer Glory, ni mwana wa Mungu katika taifa la Pete ya Muhuri.
Huyo ni Engineer Glory, na swali lake moja kwa moja ninapenda kufahamu kuhusiana na tarehe hii 8 mwezi wa 8, siku ya wenye maono husherehekewa. Mtazamo wako wa siku hii ya leo kuanzia maandalizi, naamini maandalizi yalikuwa ni ya muda mrefu. Wewe kama ni mmoja wa mwana wa Mungu ndani ya taifa hili, kuanzia siku ya maandalizi ya siku ya kwanza hata hitimisho ama kilele cha maadhimisho haya siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 8, kitu gani hasa ulikuwa unakitarajia? Kitu gani hasa ulikuwa unakiwaza? Kitu gani hasa ambacho hata Roho Mtakatifu huenda alikuwa ana zaidi kuzungumza na wewe kuhusiana na siku hii adhimu ya tarehe 8 mwezi wa 8, na matarajio yako? Je, katika yale yote ambayo ulikuwa unatarajia siku ya leo umeyaona yote?
Kwa kweli nimeyaona na nimefurahi na nimeona zaidi ya nilivyokuwa nategemea. Kikubwa sana ninafurahia Mungu kwa sababu nimeona maono ambayo yako ndani ya wana wa Mungu. Yaani tumeshazoea kwamba maonyesho yanakuwa ni kwa watu wa ndio. Kuna ile notation kwamba walokole wataishia kwenye kuajiriwa, lakini kuona kwamba wana wa Mungu wanaubeba mawazo ya Mungu ya kuandika vitu vya kwao kwa ajili ya vizazi na vizazi, kweli ni kitu ambacho nimefurahia sana. It is an inspiration kwa kweli. Na nawapongeza wote waliokuja kuandaa haya maonyesho.
Na watu walioshiriki kwa namna mbalimbali, ukizingatia nadhani zitakuwa zimekuwa kwa kiwango kikubwa zaidi, makampuni yatakuwa yamefanya kwa ukubwa zaidi, yamefika mahali.
Labda segment gani katika kipindi hii chote cha siku ya leo, segment gani ilikuvutia zaidi na kwa nini?
Ni maonyesho yote, segment ya maonyesho yote, kuona vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya wana mbalimbali. Kila mmoja ameonyesha mahali ambapo Mungu amewekeza kupitia ndani. Kwa kila sehemu kuna na kote kuna. Kwa kila mtu ana kitu ambacho kwangu mimi kimenifundisha, kimenifungua macho na nimeona ni kwamba ninaweza kupata kila kitu ninachokihitaji mimi kwenye kampuni yangu kutoka kwa wenzangu ndani ya taifa letu. Kwa kila meza imeniinspire na
Mwana wa Mungu amesema amejifunza zaidi siku ya leo kutoka kwa kila mwana wa Mungu aliyekuwa na maono na aliyeyaonyesha maono hayo siku hii ya leo. Napenda nikushukuru mwana wa Mungu kwa kujiunga nasi katika kipindi cha Yaliyojiri moja kwa moja kwa Waga.
nashukuru sana, karibuni katika taifa letu, karibuni katika kanisa letu. Mje na nyinyi mjifunze, na nyinyi mpate mawazo ya Mungu kuyaendeleza. Mbarikiwe sana.
Amina. Na huyo ni mwana wa Mungu, mmoja kati ya wana wa Mungu katika taifa hili la Pete ya Muhuri. Na sasa mwana wa Mungu, kipindi hiki tumefika tamati ya siku hii ya tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama mtangazaji wako. Kwa heri.